Waswahili wanasema ukipendwa raha, jamani, nipende nkupende ni sawa na weledi wa lugha waliosema jamani, nikune nikukune ndo utamu wake. Lakini wakati mapenzi yameisha, kwa nini yasishe kwa wema? Kule Tanzania kuna bwana mmoja ambaye alisema kwamba kama nilikupenda kwa raha tuachane pia kwa raha, lakini mwingine akasema kuna kuachana kwa raha ni kumaanisha tumekosana. Kwa hivyo ukimwaga mboga na mimi namwaga ugali, tulale njaa leo. Kwenye Gumzo la Sato jamani, katika juma zima hili kumekuwa na mdahalo mpana sana katika mitandao, ambapo kuna binti mmoja ambaye ni jina kubwa katika ulingo wa habari alikosana na mpenzi wake ambaye anasema alizaa naye na kwa sasa hivi anadai shilingi milioni 2.7, kesi iko mahakamani, pesa za kuwatunza watoto kila mwezi. Fununu zikatoka kwamba tayari kuandaa siku moja sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto ni shilingi milioni 1, anahitaji fedha kama hizo. Na ndio maana swali twajiuliza siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii, je, ukiachwa na mpenzi wako ulipwe fidia? Kwa nini malalamishi mengi yanatoka kwa wanaume kwenda kwa wanawake? Hatujaona hata siku moja mwanaume akienda mahakamani kumshtaki mwanamke amlipe maana wameachana. Je, ukiachwa na mpenzi wako ulipwe fidia? Zungumza nasi at Lofty Matambo at NTV Kenya, alama ya reli ikiwa ni Gumzo la Sato ndo zima leo tunalibwaga hapa kwenye kikango, tulikaange, likiiva sawa tutalila, likiwa bichi atatuambia Bikazo tulifanye nini. Lakini kama kawaida studioni huwa siko peke yangu, ili mdahalo unoge, ili mdahalo ushike na kukoleza, basi na wachangiaji. Na hii leo niko na Benson Macharia, ambaye Benson katika hali ya kuwafahamu wageni, mwelekezi wangu huyu ni mtetezi wa wanawake, wengine wakawaita baby mama, na vile vile pia huyu bwana ni mwanahabari tajika, mpiga picha hodari. Asante sana kwa kufika. Sijui umejionea nini ulipokuwa ukipiga wanawake picha mpaka umeamua kuwatetea, lakini tuyaache hayo, ni ya saa 4 usiku.
Asante, asante. Nakwambia kabisa.
Hapa karibu nami, mkono wangu wa kuke ni kuume, tuko na Gloria Moraa Nyaboke ambaye anajulikana sana kama nani?
Gaidi.
Mtetezi wa magaidi.
Kabisa.
Leo unasema unatetea mabebi daddy. Walikupa nini hao mabebi daddy leo unawatetea?
Tutaendelea tukisikia, utasikia tu.
Mpaka umeshikwa na haya. Unaona haya. Kama kawaida ametebwereka ndani ya dera lake la rangi ya njano njano. Kibichi si kibichi ndani naona hudhurungi. Anajulikana kama Kadzo Ndundi. Ni mshauri wetu wa ndoa, lakini zaidi ni kungwi. Ukitaka kuolewa usiingie kwenye ndoa kabla ya kumuona Bikazo akwambie huyu mpiga picha wetu Evelyn anaweza ama hawezi. Bikazo atakuwa na kufahamisha haya yote. Santa sana. Kaa kitako, tebwereka kwenye kochi, kwenye kumbi, maana ndo sasa tumeanza moja kwa moja. Kisa ulikisikia cha juma hili cha huyu bibi ambaye yuko mahakamani.
Nilikisikia.
Je, ni haki adai shilingi milioni 2.7 za kutunza watoto?
Inategemea Lofty. Manake nukta mbili mia, nukta mbili, 2.7.
7.
2.7 inamaanisha basi hiyo gaidi kwa kweli ako na furushi.
Gaidi yako sawa, amebarikiwa mbele na nyuma.
Gaidi yako sawa. Amebarikiwa mbele na nyuma, lakini kwa kweli hiyo ni mingi. Ni mingi sana kwa gaidi. Anafaa pia akuwe na kipimo kidogo.
Kipimo. Naam.
Kipimo lazima kikue.
Kwa hivyo unaona kulipwa si vibaya, lakini kuwe na kipimo.
Kulipwa sio vibaya, ni vile sasa wakati wa saizi vile tuko sisi wanawake tumefanya hii mambo imekuwa biashara.
Aha.
Imekuwa biashara sasa tunataka kupiga magaidi kweli kweli.
Naam.
Na pia kuna saa zingine unaona kweli tunawapiga sana.
Nafikiri katika hali ya ufunguzi, lakini Gloria, kabla kuingia hewani ulikuwa unasema we Lofty bana, hii mada itakwenda kwenda namna gani? Na tunavyofahamu kwamba umejitokeza mara nyingi kwamba mwanamke ngangari ambaye uko na uwezo na unalea peke na huna wasiwasi.
Yes.
Sijui labda kama kuna update, mi sijui, lakini pengine tu kwa mtazamaji unaweza kumweleza vipi wewe umejihimili vipi kama Nyaboke, mtetezi wa magaidi? Huwa unazungumza sana kuhusu magaidi waheshimiwe. Labda kisa chako kidogo, unahimili vipi wewe ukiwa peke yako kutunza watoto na nini bila kusumbua magaidi kama tunavyojionea sahihi?
Kusumbua unasumbua kidogo tu ikiwezekana. Lakini ikifika mahali ukijua unataka kusumbuana na uko na uwezo wa kulea watoto wako, fanya tu, hakuna haja ya kusumbuana na mtu. Hakuna haja, unalea na unang'ang'ana na watoto wako na maisha inaendelea. Yeah.
Kwa hivyo wewe hujajipata katika hali ya kwamba ulimwengu unakuzungumzia kwamba unasumbua, unataka kulipwa, ushajipata?
Nishajipata Lofty, hakuna haja nikudanganye, nishajipata, lakini kisa changu hakikukuwa cha kutaka, ilikuwa ni kiburi ya mtu ilinipeleka kule.
Kisa chako kilikuwaje? Kisa chako kilikuwaje? Ehe. Ehe.
Unaona ile kiburi, mtu anakuelezea fanya vile unataka, enda mahali unataka kwenda, fanya. Wajua ile manake mmekosana na mtu, alafu katika ile hali ya kukosana hakuna mazungumzo ambayo ampatani kimazungumzo, ambayo unajaribu kumwambia mtu namna gani hapa kuna mtoto hivi na hivi, watoto namna gani, alafu anakwambia fanya hivi, fanya ile kinye unafanyanga saa zile umekasirika.
Ah. Mm. Mm.
Sasa unajua, alafu kuna kaukisi fulani niko nako pia.
Okay. Eh.
Sasa katika hiyo hali ya kunijaribu, ile ni kujaribu, ile ni kiburi na kujaribu.
Naam. Eh.
Ukijaribu mtu ni vizuri pia unaheshimu wakubwa wako.
Utampata. Naam.
Mkubwa wako akikwambia enda fanya hivyo, unafanya Lofty.
Naam.
Yeah.
Najua baadaye kunayo yalikuja tokea mabaya ya huzuni na kadhalika, tu ya sahau yote, lakini kabla hayo mlipata suluhu na huyo gaidi wako huo wakati, ama ilikuwaje?
Sikuendelea, nilipeleka tu hiyo kesi na sikuendelea hata.
Hukuifuata?
Sikuifuatilia hata dakika moja.
Kwa nini uliacha?
Hivyo tu. Maanake niliona hata hakuna haja. Nilifuatilia, ndio nakwambia ni kiburi kilinifanya niende pale. Kiburi cha kuambiwa enda. Sasa mimi nikafuata maagizo ya wakubwa wangu, enda, nikaenda, lakini sikurudi kufuatilia.
Kwa hivyo pia mabinti wakati mwingine huwa wanapatiwa ushauri ambao si wa kweli, si mzuri.
Kabisa, kabisa.
Utakuja kuzungumza nao.
Nitazungumzia.
Lakini wacha kwanza tukuache uvute pumzi. Tumsikie Bwana Macharia. Kisa hiki ulikisikia wewe, unasema unawatetea kina mama, unaona wana haki gani ya kwamba mimi nimekuwa mpenzi wa Nyaboke, mara tumeachana, anasema nimlipe eti nilipotezea muda, oh, mara sijui nilimfanya nini. Kuna haki hapo?
Okay, naweza sema kuna haki pia, sababu mlikuwa wawili peke yenu.
Mm.
Mlisikia utamu yote. Ni kama sasa tuko na Nyaboke hapo kando kando, saizi nafurahia.
Eh.
Mbona nikupanda ni baadaye tena nisimwende kumnunulia kahawa pale nje?
Eh.
Si kuna haki pia, lakini pia kuna kipimo ya hiyo haki.
Naam. Eh.
Huwezi kuja uniambie nina hela labda 10,000 nikuje nikulipe kwa kila mwezi 5,000. Ah, tusaidiani hapo.
Naam.
Ni lazima tukuwe na, we have to, ni vile amesema tu mwenyewe, we have to weigh things.
Eh.
But wanawake pia ni lazima pia wasaidike, sababu kumbuka yako peke yake.
Mm.
Umetoa gari showroom.
Mm.
Ukitoa showroom gari unafanyanga nini?
Ina devalue.
Inarudi chini.
Eh.
Kisha rudi chini, unategemea mwingine atakuja kununua gari kwenye ile value tu mwenyewe.
Tunauza magari ya mkono wa pili twayauza.
Ah. Lakini arudi na value ya ngapi?
Hakuna, kuna yale magari ya umesema mkono ya pili
Eh.
Ya pili.
yanauzwa na bei ya juu kushinda ile ulinunua nayo.
Lakini ukumbuke ile ya juu, ya bei ya juu ameitengeza pia.
Eh.
Pia kama umemtengeza haina shida, ame tinti tinti kio pale ile, si ndio?
Amepiga piga mapanel but eh.
Lakini pia the same thing also to the ladies.
Mm.
Lazima pia as a lady, I mean as a gentleman, lazima mwanamke pia mwenyewe tumchunge.
Mm.
Baadaye hata kama tunawachana baadaye, tumsaidie kidogo kidogo ile, na pia yeye ajaribu kusaidia pia mwanaume kwa yule pale mwingine ile.
Lakini Macharia, hata kama unawatetea hawa wanawake, nilichoshuhudia mimi katika visa viwili vitatu ni kwamba kuna wakati wanawake wenyewe ndo wanaanzisha mchakato wa kuachana. Unaelewa? Kwa sababu amechoka na wewe, amepata mwingine pale kwengine, anaanza mchakato mwachane, tena baadaye akudai.
Lakini pia tunasemanga kwa Uswahili, tunasemanga hata kwa kila mtu husema kitu ni moja.
Mm.
Damu ni nzito kuliko nini?
Kuliko maji.
Hiyo ndio kila kitu. Huwezi wacha mtoto pale nje ateseke ama umkute pale nje. For instance, umetembea pale Nairobi, upatane na mtoto wako pale Moi Avenue, utafanya nini?
Naam. Basi niachie damu yangu niilee mwenyewe badala uende nayo alafu nidai tena.
Pia kisheria kikenya, sheria pia huwezi pewa mtoto kabla miaka ngapi?
Unanigeuza chumo.
18 kisheria. Isipokuwa labda sheria mara vitumie vipengele kama viwili vitatu zinasema negative kwa ile.
Labda mama hajiwezi kabisa, mama ni mlevi, mama akili yake si timamu na kadhalika.
Bas, bas. Aha.
Na sasa kama hawezi kumlea huu mtoto, manake mimi nampa hela zangu, mahitaji yake ni mengi, nywele nini, mpaka zote pesa zaenda huko, mtoto anashikwa na kwashakoo, anashikwa na utapia mlo.
Kama hawezi kumlea pia hiyo, lakini nikuulize, umechukua Aha.
Nimeshuhudia akina mama wengi sana wanalea watoto wamejikondea, mwenyewe mrembo, kumbe ni pesa za upkeep anazitumia kujirembesha.
Aha.
Bikazo.
Lakini pia
Ehe. Haya yanayozungumza umeyashuhudia.
Wajua nilikuwa nataka hiyo lakini pia lakini ukaikatisha.
Hii lakini pia
kuna but.
lakini pia
Lakini pia kuna different ways ya kulea huyo mtoto.
naam.
Sio lazima upeleke mama pia direct. Unaweza kuja ulete kama ni maji, hii maji ni ya mtoto direct. Mpe basi anywe. Kama ni shopping, na nakupa shopping kama ni 5,000, basi tutagawana nayo hiyo.
Kwani nikileta maziwa Nyaboke anayanywa?
Hata ile tunagawana pia. Hata wewe kama mwanaume
Nikileta yogati Nyaboke yuanywa yeye.
pia, lakini pia sasa,
Lazima nikule.
Eti lazima anywe. Unaona?
lakini lazima anywe pia, lakini pia lazima ulete maziwa, hata akianywa hata maliza.
Sasa wacha hapa tupige hesabu kabla Bikazo aingie.
Aha. Aha.
Shopping yako kwa mwezi ni shilingi ngapi?
Kwa mfano, atupe mfano.
Kwa mfano tuseme hata nywele hakuna, tuseme
Asiweke ya nywele tafadhali.
Chakula
Tuseme 5,000.
chakula peke yake tuwekee 5,000.
Ehe.
5,000 kidogo, wacha tusidanganyane
Ongeza mtoto.
Okay,
Tuseme 5,000,
Nairobi.
tuseme Nairobi ya sasa,
si ni mfano.
Kati ya 10,000 na 15,000 labda.
Nairobi ya sasa hata 40,000 chakula peke yake.
Hata 40 inakwenda. Lakini tuende kwa kiasi.
Lakini tuseme kwa kiasi chake tuseme 15,000.
15,000.
Yeah.
Hizi 15 manake mara nyingi wanasema kwamba sawa, si mimi namtunza mtoto namnunulia. 15,000 mtoto wa umri wa miaka 3 kwa mfano mimi anaweza maliza chakula hicho?
Kuna uwezekano.
Wacha nimuulize huyu bwana Mashari, manake ndo anatetea baby mama. 15,000 mtoto wa umri wa miaka 4 anaweza maliza hicho chakula?
Hawezi maliza. Isipokuwa saizi nasikia kwenye vipengele vingine na watu wengine wanaweka hadi birthday ya sijui milioni 1.
Milioni 1.
1,000,000.
Sasa kama ni chakula peke yake, mimi namtunza mtoto ama namtunza Nyaboke?
That's not factful like Christ. Watunza mtoto, lakini pia ukumbuke Nyaboke pia ni mtu.
Sasa Nyaboke ajilishe, maana pia mimi najilisha mwenyewe.
Mimi naingilia wapi?
Jilisha pia, lakini pia akiweza kama hana ule uwezo ile.
Tukipiga shopping.
Mimi naingilia wapi? Maana mtoto ndiye anafaa chungwe. Mimi nitajichunga mwenyewe, nitajishughulikia.
Naam, kweli, asante sana.
Lakini wakumbukaje?
Kwa hivyo mimi nikitoa 10,000 za chakula cha mtoto, kama unajua we chako ni 20,000 ndo mtosheke, ongeza 10.
Mimi nishughulikie zangu 10 yangu.
Lakini nikuulize, unaweza pata Nyamboke maybe ametoka mahali hana uwezo ile. Hawezi saidia ule mtoto kama hana ile uwezo pia. Ni lazima pia, okay, kuna kila balance, kuna balance ya kila kitu kwenye hii kitu.
Hebu tumsikie nyanya, manake hapa nyanya mimi naona wanaume tunadhulumiwa na Nyaboke yuko upande wetu.
Hiyo nimekataa.
Unajua mambo mnayoongelelea ni mambo ya matajiri, lakini ukumbuke kuna maskini pia.
Naam. Kuna maskini pia huachana.
Kuna maskini pia huachana kwa sababu ya changamoto za magonjwa akashindwa.
Nipe handshake hiyo.
Unaona, asante. Baada ya hapa kuna kaglasi.
Kabisa hiyo.
Sasa tuende kwa mfano kwa yule ambaye anasema kila mwisho wa mwezi alipo milioni 3, tuseme milioni 3, maanake 2.7 hiyo milioni 3.
Naam. Mambo yako hayo ya pesa nzito kama hizo.
Huyu mambo yangu maanake ninafanya muda mrefu, miaka mingi hapa Sarova, lakini basi tu. Sasa huyu huyu mume anayelipa kila mwisho wa mwezi milioni 3, yeye kwanza kipato chake ni cha pesa ngapi? Manake tusije tukawa tumeachana na wewe nikugandamize, nikae kama kwamba kwako kumekuwa chumo.
Naam.
Manaelewa? Kesho tena huyu mtoto unayemlea kwangu mimi, tulimzaa mimi na wewe.
Naam.
Na wakati tukimzaa hatukuwa hivi ambavyo saa hii tunagorofishana, si ndio? Kuna leo na kesho Lofty hiyo najua kabisa.
Naam.
Hawa watoto watakuwa. Hebu libebe hili leo ni mwanao ambaye saa hii kila mwisho wa mwezi na atoe milioni 3 ziende mahali. Utakuwa radhi? Hilo kwanza niambie, utakuwa radhi? Ikiwa hutakuwa radhi, basi mbona mdhulumu mtoto wa wenyewe? Mlipokuwa mnapendana, kwanza mliekeana mikakati gani? Hizi ni baraka tu huja na zikaisha. Lakini mapenzi hudumu. Na mapenzi sana sana yanaletwa na watoto. Sisi mimi na wewe tuliachana, lakini tulipata watoto.
Naam.
Na ndio maana huwa nasema ikiwa una mahali mtoto wako ulimuacha, usimuache kabisa. Rudi, manake kesho atakuja kukusalimia, utashikwa na aibu. Sisi wanawake ambao tunalelewa watoto, hebu tuwajaribu kabisa watoto wetu wasije wakachukia baba zao. Si ile amefika mwisho wa mwezi mpaka unampatia mtoto, mpigie babako huko mwambie unakufa na njaa. Makosa. Kwa sababu hata wewe unayekaa naye ni lazima mtoto ataoga, atakula na atasoma. Kabla baba aingize mkono, wewe mama unasimama kama mama. Ndio maana tunaitwa mama.
Maana umesimama.
Kwa sababu nimekaa kama mama. Mama alemezwi na pembe zake.
Kwa hivyo Bikazo, naam, kabla kuja kwako kuna swali ningekuuliza iwapo unahisi kunafaa kuwa na mgao kiasi gani? Manake swali langu ni kwamba mbona sijasikia kesi za mwanamke anadaiwa na mwanaume? Gloria, mbona ampeleki hizi kesi kumtetea?
Hakuna mgao wa
Hakuna mgao
Pia sisi tuanze kudai.
kiasi. Lofty, hakuna mgao wa kiasi kwa sababu mimi mshahara wako siujui.
vile unavyoipata.
Ikiwa unajua huyu mtoto ni wako, mhudumie.
Haya.
Lakini nianze kukwambia Lofty, kila mwisho wa mwezi hapa nataka 40,000 na wewe mwenyewe unapokea 30,000. Wazazi wako hujawapa, nyumba hujalipa. Wewe pia una maendeleo yako ufanye.
Wazazi wanalala njaa, natoa milioni 2 nampatia
Wanalala njaa
Wewe
Nyaboke.
Na unajua
mwenyewe unatakana kujenga na kujiendeleza. Pili, wewe mwenyewe utaoa tena. Unasikia?
Lakini ukumbuke pia amesema kuna mara tatu kwa maisha.
Haya, shikilieni hapo hapo jamani, naambiwa tuchukue pumziko fupi, lakini Irene Kasiola amekusalimia sana, anasema mlisema pamoja katika shule ya msingi na Anasema ya upili, anasema huko wakati uko unatetea magaidi.
umesalimika. Ya upili.
Jamani, tutarudi baada ya muda ama ulikuwa hujajua raha ya magaidi.
Ndo apenda nini?
Nilikuwa sijui raha ya magaidi jamani.
Sasa
Tayari.
Saizi raha iko mwanangu.
raha na nini?
Raha ipo mwanangu.
Haya, usiondoke jamani, tutarudi muda si mrefu kusoma jumbe zako kwenye mitandao.
Tayari.
Jamani, ni kweli ama si kweli kwamba nipe nikupe ndo mtindo wa kileo? Jamani, wanaopewa ni hao hao, wanaopewa tena ni hao. Akina nani hawa? Ndio maana twakuuliza siku ya leo jamani, angalia kwenye mitandao hapo kumewaka moto. Je, ni vyema ukiachwa na mpenzi wako ulipwe fidia kwa sababu eti gari Macharia huyu ndo akatoa mfano huo, ati ulienda showroom ukachukua gari baada ya miaka miwili limeshuka bei. Kwani mimi sijashuka bei? Nyinyi kwa nini mnafikiria wanaume hawashuki bei? Hivi wanawake peke yao ndio wanashuka bei?
Lakini
Jamani, msinikasirishe, acha nisome jumbe mbili kwanza nyanya, alafu nikupe nafasi. Jeremiah Mpati anasema hapa hiyo ni biashara Lofty, hakuna jengine, hizi pesa zatoka wapi? Omwembula Frank June anasema kumaanisha kwamba mapenzi ni biashara Lofty. Ni nini maana ya kupendana basi? Mapenzi yamepoteza maana. Jamaa anafoka kweli, karibu atokwe na machozi kwenye Twitter. Sengeli SBM anasema ukiachwa na mpenzio unafaa kuzingatia fidia na fidia ifuatayo Lofty. Nipe kidokezo cha kwanza, ruzuku ya shida, kutoa msaada wa kifedha hadi upate mpenzi mwingine ili kuwezesha kipindi cha mpito, inaitwa transition kwa wale wasioelewa Kiswahili. Alafu kipengele cha pili ni ruzuku ya unyonyaji wa kihisia. Hey! Fidia kwa unyanyasaji wa hisia na udanganyifu uliopatwa wakati wa uhusiano. Nani kasema ulifanywa udanganyifu jameni? Haya, Sengeli, asante, hoja zako komavu, lakini tutazichambua muda si mrefu. Pastor Wayne Landry anasema mimi sielewi huu msemo, tafadhali utafsiri Kiingereza. Haya, nitakunulia kamusi ya Kiingereza kwa maana ya dictionary. Esco William anasema huyo mtetezi wa wanawake ni mtu ambaye hajielewi. Hayo ni maneno ya Esco. Ila anataka kupendwa na wanawake tu bure bure, ndio maana anajipendekeza kwenye kipindi. Lofty, swali zuri kabisa. Ikiwa ni wanawake wanasababisha kuachana, mbona kulipia mahitaji bure kabisa? Macharia, umekuja kujinadi kaka.
Lofty
Si mimi kaka, unatafuta kura.
Anatafuta kura.
Muulize ukiona akiongea hivyo ana shida fulani mahali.
Esco, huyu ni William. Anasema umetafuta watu wote kuja kutetea kina baby mama.
Lakini nikuulize, natetea mwanaume kwa nini? Kwa nini mimi ni LGBT? Aha. Lazima nitetee wanawake pia sababu wana haki yao pia.
Ndio maana umechagua.
Nimekuwa very true, nasema tu la kwanza kwanza.
Ni kweli unajinadi?
Lazima niwatetee.
Umeoa wewe?
Kabisa.
Anajinadi huyu.
Una mke?
Bado lakini anaja.
anaja
Kwa hivyo una mpenzi?
Anasija.
Naye.
Unaye? Kwa hivyo haujinadi?
Kabisa. Sasa nilikuwa nasema. Nakwambia, tulikuwa tunaenda topic, tulikuwa tunarudi pale mwisho mwisho.
Waswahili wanasema
lisemwalo lipo
ndege mjanja hushikwa na tundu bovu.
Nakwambia.
na ni kweli.
Yaani unajinadi na tena hujinadi.
Hebu nichukue kopo cha maji kwanza.
Piga piga kopo.
Mwambie. Lakini Lofty, kama unavyosema hata hizo gari za second hand si hizo ndo unasema sana sana
Mwanzo hizo ndo huwa chuma kimeshika moto.
watu wanasema sana
Lakini pia kama
Zaenda
sana, sikia, sana sana watu wanaulizia engine.
engine.
na mileage.
Hata ikawa bovu vipi
Je, engine iko sawa?
Na mileage.
engine iko sawa ama ni zile zinavuta mafuta, radiator, kila kitu.
Na radiator je inavuja?
Unaona?
Wasikia mwingine anaongea mileage.
Mileage.
Kwa sababu
Mileage pia, naam, mileage.
Mileage, hii mileage yapimwa vipi? Hii mileage yapimwa vipi?
Nikuulize kwa nini kampuni ukichukua
Mileage inapimwa
sasa kuna mmoja amesema nini hisia hapo, si ndio?
gari
Naam.
Hisia ziko upande wote.
Ulinivunjia hisia
Hata kwa mwanamke kuna hisia, kwa mwanamume pia kuna hisia.
kwa mwanaume pia. Naam.
Unaona? Kama msichana amepotezewa muda, basi hata mwanamume pia amepotezewa muda.
kwa mwanamke sana.
Potezewa muda kabisa.
Hapa lazima tuelewane, kwa sababu mwana wa kike ni mwana na mwana wa kiume ni mwana.
Naam. Santa Bikazo.
Haiwezi kuwa dhuluma kwa upande mmoja tu. Haiwezi. Na ndio maana sasa hii napenda koti, natetea zote mbili. Lazima ziangalie haki ziko wapi. Sasa na mimi nakuambia, mlipokuwa mnatongozana, mkapendana, mkafanya zote mlizofanya, hamkuenda kotini. Lakini sasa mwana wa wenyewe ana kasoro tu kidogo, basi koti kutetee, koti kulipe, koti
Kotini.
Lakini nani anaumia?
sasa imekuwa chumo koti. Mbona msikae mkaelewana?
Nani anaumia?
Hapo anayeumia
Ndovu mbili ikipigana. Mswahili hapo amelala kwa ile maneno.
nyasi ndo huumia.
Sana sana, lakini sana sana ngoja nikwambie,
Yaumia, nyasi ndio mtoto pale. Lakini fidia iko
Mwanaume huumia hata zaidi kuliko mtoto kwa mtazamo wangu.
lakini pia unaona,
mahali different. Ndio tulile sema ya kwanza kwanza ile kuna ile scaling.
Naam.
Kumbuka kuna ile three sections in life.
Naam.
Kuna ule tunaweza sema pale chini, ule anakota takataka pale.
Ehe.
Kuna ule middleman na kuna ule ana pesa.
Mhm. Mkwasi yule, mabwanyenye.
Kila mtu ajaribu pale anaweza.
Mhm.
Vile Kanzo alisema ukweli, alisema kitu moja.
Mm. Pia maskini huachana.
Maskini huachana.
Eh.
Lakini pia unaona Lofty,
Hiyo ishamaliza kila kitu ile.
Naam.
hivyo vyote pia watoto huwa wako katikati.
Mm. Naam.
Sasa mmewasimamisha mikono hivi, unaona?
Mhm.
Wanataka upendo wa baba na wanataka upendo wa mama.
Bikazo ushikilie hapo kwa upendo. Nyaboke, umetoa hoja nzuri sana ya mileage. Hii mileage itapimwaje ndio ulipwe mileage yako?
Sielewi hii mambo ya mileage kupimwa, unasikia gaidi anasema sijui mileage, mileage, mileage. Kitu moja nataka kusema, kitu moja naweza sema ni hii kutetea magaidi ni kwamba siku hizi, wakati huu sasa ambao tunaishi, wanawake wengi wako na akili zao zimejaa biashara.
Eh. Naam.
Anaangalia ule mtu anasema nikizalia ule, kwa sababu amekuwa wavivu. Wanawake wanataka kufanya kazi, wanataka kukaa, wanaitwa kuslay, sijui kuslay na Kiswahili.
Oh. Eh.
Anataka tu kuwa na bwanyenye fulani, amzalie bwanyenye ili akae tu nyumbani aende kuitisha
Ehe.
Lakini hata ukislay na hiyo
child support.
Mm.
Unaona?
ishatembea tayari.
Kujishebedua tu mitandaoni na kadhalika.
Kujishebedua mtandaoni, akislay akisema hivi, hataki kufanya kazi.
Eh. Mm.
Hapo ndo natetea magaidi, nasema wanatafuta kuzaa.
Mm. Kwa hivyo wanatafuta wa kuzaa naye, si yeyote yule.
Wanawake siku hizi wanatafuta wa kuzaa naye.
Ah.
Utafuti tu mtu yote ya kuzaa naye. Unataka kuzaa na mtu hawezi nunua maziwa alafu muende wapi naye?
Ehe.
Wewe mtaenda wapi na huyo mtu?
Na bahati mbaya.
Naam.
So wanatafuta hao ambao wako na pesa, ndio wakishashika hiyo mimba wanaenda sasa wanafanya hiyo kutrap.
Eh. Eh.
Wana trap sasa wanapeleka kotini, manake anajua huyu mtu ana pesa, ana hela nyingi. Na kuna ule utapata kuna hela tu ile ya kawaida.
Naam.
Maybe left wapata kiasi cha haja wapata 100,000 kwa mwezi, tuseme wapata 100,000.
Kiasi cha haja. Naam.
Kuna pay as you earn, kuna wazazi, kuna unataka kung'ara, watafanya kila kitu.
Eh.
Yeye anakupiga na kulima kila sana, kwambia pesa ya mtoto ya nini? Pesa ya mtoto saa yote, saa yote nataka pesa saa zote.
Mhm.
Hapo ndo nasema wananyanyasa hawa magaidi.
Mhm.
Wananyanyasa magaidi. Amua pia wewe ukiwa ungekuwa kwa
Lakini kuna kitu
Lakini
hizo viatu zake, ungekuwa kwenye viatu zake.
inaitangwa, kuna kitu huitwa responsibilities. Ama
kuna swali hapa Gloria, mtu akikuangalia, maanake unaongea kwa uchungu mwingi sana kuonekana kwamba wanaume wanateswa. Kuna mtu anakuuliza wewe hujawahi kumdondoa mwanaume hata mara moja? Maana unavyoongea ni kama kwamba pia atoe kidogo, maana anahitaji kumakinika.
Kumdondoa kivipi? Kidogo, maybe kidogo. Mimi nimezoea kuwa very independent.
Aha.
Lakini kuna kitu hajasema moja.
Kidogo tu sawa.
Ehe.
Gani?
In life kuna hata mama, hata venye ulifunzwa upbringing ya nyumbani. Bikanzo atanikubalia niseme hii.
Eh.
Kuna upbringing husaidia sana.
Aha.
Ukilelewa pale na mzazi kutoka nyumbani bila kujua responsibilities, that's the same thing utachanisha hadi responsibility ya mtoto wako ukipata pale nje.
Mhm. Ehe.
Kitu rahisi tu ingekuwa rahisi tu ni moja tu. Ukiona mtoto pale nje, usisaidiane, usaidie mamake.
Mhm.
Saidie tu mtoto mwenyewe.
Naam.
Shule mlipie ukiweza, ile pesa utaweza, ama mgawane hiyo kipesa basi.
Aha.
Lakini sio pia baby mama pia na yeye hata yeye aitishe yote. Hiyo 2.7 million hiyo haiwezi leta tofauti.
Wengi wanaitisha yote, wanataka paka
Aha. Ehe.
Lakini huyo sasa hiyo ni different.
ya mafuta.
But the only thing you can do in life, ile tunaweza fanya kwa kimaisha ni kitu moja tu.
Naam.
Kama anapata 10,000, wacha nikusaidia hata kama 2,000 na wewe ongeza zako mbili, zinafika 5
Ehe. Msonge mbele.
Lakini
Naam.
ama 4.
kuna wanaume wengine Lofty wanaoa alafu anamwambia bibi yake usifanye kazi nitakufanyia kila kitu.
Ehe. Naam, huyo ashaamua mwenyewe.
Unaona? Alafu mmekuja mmekosana. Wewe huna chochote, pengine yeye ako nazo.
Aha. Mm. Mm.
Lakini Lofty, nataka nikwambie, mwanamume kamili na mwanamume mwenye hedhi ya wanaume, huwezi ambiwa lazima ulee watoto nani wako, utawalea
Mm.
Asante.
Ndio hiyo.
Utalea mwenyewe.
kabisa.
Lakini sasa kulea ni kulea kwa haki.
Ukweli.
Kwa haki.
Kulea shilingi milioni 2.7, hiyo ni bajeti ya kampuni nzima kulipa mishahara ya watu.
Hata yeye mwenyewe hata
Hiyo si haki.
Hata yeye mwenyewe pengine hana hiyo milioni 2.7.
akiangalia, hata yeye mwenyewe akiangalia, unajua saa nyingine watu wanatoa uamuzi kulingana na hasira zao.
Naam. Naam.
Wanatoa tu uamuzi kama vile alivyosema huyu ni kiburi tu, singeenda kotini.
Huenda kuna wakili alimpigia hesabu.
Lakini pia ulisema kitu rahisi, alisema kitu rahisi.
Sasa sivyo hivyo, walipokuwa pamoja alikuwa anatumia milioni 2 nani?
Eh.
Pengine alikuwa anatumia hata
Haya.
Alipokuwa
300,000.
Lakini ukishunguza hiyo kitu yote, kuna
Mm.
usifanye vitu.
third party katikati ya hiyo kitu.
Ni kweli. Kama alivyosema Gloria, kuna washauri.
Kuna third party hiyo. Kuna washauri wale watatu pale, huyo ndio ana shida ule.
Kuna mashauri, kuna ile washauri, kuna ile wakati unaona ule wakati bado saa zile bado chuma kiko kimoto, kuna
Hata mshauri mwenyewe anakula kitu pale, ukumbuke.
Naam.
hasira, kuna kiburi, vitu kama hivyo.
Aha.
Haisaidii.
Baadaye ndio maybe ukishakaa chini unajisema lakini niliumiza ule kijana wenyewe. Unajua?
Ni kweli.
Kwa sababu unapata kuna kiburi, kuna hasira saa hiyo.
Ama wanasema kizungu ile wana aim for to the sky, sijui fall to the moon. Haiwezi kuwa kitu kama hiyo. Haiwezi.
Ana M haya.
Kuja chini haikuji.
Hata anasema
Haikuji, hakuna kitu kama hiyo.
Nyaboke kuna adabu.
wacha nimtie adabu.
Kuna unajaibisha.
Umtie adabu unajaibisha.
Na pia unatesa mtu, nyasi tu ijaumia.
We niambie saa hii ni ndugu yako wa kiume kwa mfano mimi, alafu nisikie anadaiwa kila mwisho wa mwezi atoe milioni 3.
Naam. Mm.
Watu wapi?
Unafikiri huyo mwanamume atajenga? Hatajenga, hataendelea na atakufa na depression.
Atakufa maskini. Naam. Kuna swali.
Ni kama alikuwa ameoa alafu aje agandamizwe.
Mm.
Si vizuri.
Ni kweli.
Haiwezi.
Aha.
Ndoa ni raha.
Hata mkiachana mnaambiwa bado mcheke, manake hata kama hamtaonana kwa petrol station mtaonana mochari bado.
Kama ni kucheka basi tuendelee kwa pamoja.
Si vizuri
Mbona tuachane twacheka Gloria?
Lakini waweza lala kwa barabara akiwa pia.
Watoto Lofty,
Kama ni kucheka tuwe pamoja tucheke, tuachane alafu tucheke, tucheke nini?
watoto hurudisha wazazi pamoja, hilo ujue.
Kumaanisha tumekosana.
Watoto hurudisha wazazi pamoja.
Nikuulize, hebu nikuulize kitu rahisi.
Naam.
Mama amegonjeka pale nyumbani. Mama ndiye ana mtoto pale nyumbani. Mama, mtoto atasaidia mama? Atapigia kitu ya kwanza atafikiria baba ako wapi?
Naam.
Baba anaweza fanya nini? Baba atachukua tu simu rahisi rahisi. Baba nimpeleke mama wapi shule, hospitali gani labda? Baba aseme mkimbize mpisha. Mbio mbio ile. Lakini ungekuwa kuna kila kitu ina facts kwa ile kitu yake.
Haya, safi. Hapo hapo Gloria, kuna swali moja hapa binafsi lakini ni ambalo ninaulizwa hapa kwamba huyu Gloria ana mpenzi, huyu Gloria ameolewa, huyu Gloria anagaidi katika utetezi wake, ndio tujue pia ana handle vipi mambo yake, asije akawa anatushauri shauri
Yes.
Anajitetea kando kando hapa.
tu hapa. Hebu tuambie Gloria.
Nimeshakuwa kwa ndoa, lakini kwa sasa hivi siko kwa ndoa.
Ehe. Ehe.
Ninalea watoto.
Naam.
Harakati.
Sijaolewa.
Washajibika hapo.
Kwenye harakati.
Washajibika, sijaolewa. Yeah, niko single na si enjoy.
Aya. Oh,
Amesahau jina moja.
Usiondoke, tuarudi katika muda usio mrefu. Unaendelea kutazama Gumzo la Sato.
Amesahau jina moja. Not searching.
Kengele yangu wapi jameni, mwelekezi wangu? Kengele ya funga kazi, manake ni awamu ya lala salama, lala kwa mkono wa buriani kwa wapenzi wa Gumzo la Sato. Endeleeni kutuma jumbe zenu, kweli zinachoma simu yangu, nitazisoma katika muda usio mrefu. Mapenzi wanasema hakuna anayejua mapenzi zaidi ya ndege, lakini kuna ndege moja mwenye sifa kocho, huyu ni Tausi. Wakaimba wakasemaje, Bikazo?
Tausi ndege wangu, ndege wangu wa fahari, ndege ulokwisha mali, sasa watafakari.
Mali sasa watafakari.
Wapita watu wawili, waloleta uramali,
Wapita watu wawili waloleta
Ehe.
sasa tuko mbali mbali.
Na ndio maana twasema naona raha.
Ah, mwangu
mwangu
Eti sijasikia wasemaje?
moyoni, naona raha mwangu moyoni.
naona raha mwangu moyoni.
Raha iko kwenye moyo.
Lakini unaona raha vipi? Unaona raha vipi wakati ambapo unanyonywa na kuteswa na kudhulumiwa, Bikazo? Unaona raha vipi Nyaboke wakati unamtesa mtoto wa kiume? Na kabla kwenda pumzikoni, nilikuwa hili swali limejitokeza na ukalijibu vizuri kwamba wewe ulikuwa umeolewa kitambo, yaliyofanyika akafanyika, kwa sasa unalea watoto wako bila kusomboa gaidi yoyote. Atokezee kijana kwa sasa, kijana mtanashati barobaro, kijana ukimwangalia akienda unamwambia rudi tena, akupende, mpate mtoto, lakini hana hanani. Ama kwanza kabla hata mpate mtoto, manake wanasema ukiumwa na nyoka ukiona unyasi utashtuka. Utampima kwanza, utamwambia toa akaunti niangalie kuna nini, una mali gani, ama utaenda naye muoane mpate mtoto, baadaye ndio ujue labda hana kitu. Utachukua hatua gani kwanza?
Lofty, wakati nilipokuwa mdogo, sasa hii nasema mimi, nilipokuwa mdogo tulianza na gaidi tukiwa hatuna lolote, hatuna chochote.
Naam. Eti tujengane.
Tujengane, tukajengana, kuna ule anakula hiyo mali nilijenga. Kwa sasa hivi sitakudanganya, lazima tu
Uje ukiwa sawa.
tukue pamoja. Vile niko sawa, najua kung'ang'ana, pia wewe kuja ukiwa sawa.
Lakini ushampenda jameni.
Hana hanani, tafadhali hana hanani, mkono mtupu urambu pia, si kwa ubaya.
Lakini huyu mtu akitembea nakwambia town mabinti wote wanamng'ang'ania. Na wewe amekuja kwako na umeona kweli,
Kwa kweli tutapendana, lakini hapo kwa mtoto kidogo iko tashwishi.
utahakikisha uzae naye,
Tashwishi kidogo.
Tashwishi iko, tafadhali Lofty.
hautazaa naye.
Siwezi zaa hata saizi, niko na watoto shule mzima. Yeah.
Sunday school.
Haiwezekani. Sunday school.
Kwani una watoto wangapi Glo?
Niko na watoto wanne, Lofty, yeah. So unaona miaka yangu na watoto wanne, nataka kuongeza wa nini diaper. Umeona bei ya diaper saizi? Alafu niambie hana hanani. Tafunika mtoto nini leso?
Kwa hivyo ukipata gaidi sasa hivi mnaelewana, hamna haja ya mtoto. Na kama gaidi anataka mtoto na umempenda.
Warudi soko.
Tutajua tukifika hapo. Bado sijapata huyo mwenye ananiambia nataka mtoto. Na miaka yangu pia inasonga. Pande clock.
Kwa hivyo tuchangamke.
Changamke.
Changamkeni watazamaji wetu.
Naomba tuzungumze na Jane Mumo ambaye ni mwanasheria, wakili. Manake maswali mengi yamejitokeza na naona hapa tutapigana makumbo bure na ngumi, na sisi sote hatuja kwenda katika madarasa ya kusoma sheria. Mumo, karibu sana jamani kwenye Gumzo la Sato. Hebu tuambie hapa watu wanagawanya vipi? Manake vijana wanalalamika kuna siku mwanamke atapelekwa mahakamani adaiwe na mwanaume pia yeye alipe, maana ameharibu mileage ya mwanaume, amemharibia muda mwanaume na kadhalika na kadhalika. Mumo.
Kwanza nashukuru sana kwa kunialika katika hii show ya leo. Mimi naitwa Mumo kutoka wakili wa Mumo and Associates Advocate, na ningetaka kusema hivi kuwa watu wakipatana wawili wapendane, kama kisheria inasema kuwa wafanye hiyo uhusiano wao kuwa halali, kwa sababu kukaa tu na mtu hiyo itambuliwi na kisheria kama kuwa hiyo ni ndoa. Kwa hivyo kuna nikubalishe niongee na kizungu kidogo nielezee, niseme kuwa kuna forms of marriages that we recognize now under the Marriage Act.
Naam.
We have a Marriage Act of 2014. So under the Marriage Act we have a civil marriage, kuna the Islamic marriage and the customary. Mwanamke ambaye hajalipiwa mahari, huyo hajakuwa kama mwanamke ambaye ameolewa under a customary marriage, so that marriage is not formal. Mwanamke ambaye hajapelekwa kanisani na ama kwa the AG, the Attorney General, that is not a civil marriage. Na kuwa mwanamke pia ambaye pia hajaolewa through an Islamic marriage, pia hiyo marriage haijulikani katika sheria zetu. Lakini watu wawili wakipendana wakuje waishi pamoja kwa muda na miaka, kuna mambo ambayo koti inaangalia. Kwanza inaangalia kitu inaitwa capacity. Hao watu walipatana wakiwa 18 years and above, wakielewa mambo ya ndoa, ama walipatana wakiwa na umri gani?
Naam.
Sababu saa hii if it's too hard that it's only a male and a female who are over 18 years who can be in a formal marriage.
Aha.
Number two, there must be something called consent.
Aha.
Lazima wote wawili wakuwa wameingia kwa ile uhusiano kwa kusikizana, hakuna mmoja amekuwa forced. Wote wawili wameamua wanataka kukaa katika ile uhusiano na ni kama wanaitaka ikuje siku moja ikuwe kama ndoa.
Jane, kukufikia hapo tumekupata vyema kabisa, umeweka msingi kabisa kwa nini watu wawili wamekuja pamoja, lakini sasa kimeumana, mambo yamefanyika na siku hizi vijana wanasema kimewaramba, inabidi sasa waweze kuachana.
Yes.
Nataka kuuliza iwapo ni vipengee gani vinaweza pia kumfanya mwanaume alipwe fidia, manake visa vyote tunavisikia ni vya mwanamke analipwa.
Mwanamume anaweza lipwa fidia kuwa yeye wakati wa ndoa alichangia katika the kind of properties yule mwanamke ako nazo, kwa maana siku hizi wanawake pia wako na properties registered under their name, na unapata kuwa ile properties alisaidiwa na yule mwanamume kuzipata, either alicontribute either financially ama pia wakati yeye huyu mwanamke alikuwa anatafuta hii mali, huyu mwanaume pia alikuwa anajishughulisha na mambo ingine ambayo inasaidia ama ina benefit hiyo uhusiano yao. Hizo ndio mambo ambayo koti inaangalia. Kwa hivyo saa hii si mwanamke pekee analipwa wakati wanaachana na mwanaume, lakini pia wanaume wanalipwa. Sawa sawa.
Na hii ambayo inaitwa kumtunza uliyemwacha, na mtunza mwanamke niliyemwacha amekwenda kunishtaki, mi mwanaume pia nataka kutunzwa maana nimeachwa, naweza tunzwa
Unaweza tunzwa.
vipi?
Unaweza tunzwa, lakini sasa hii sheria sana sana ya maintenance, we call it the maintenance after maybe a divorce or a separation.
Aha.
Hiyo ya wanaume sasa sheria imewakaba koo kabisa. Mwanaume imekaa sheria imeegemea upande mmoja ya kina dada.
Hiyo ni haki kweli?
Hivyo ndivyo ilivyo, na ni sawa kwa sababu hata kutoka zamani wakati wa Adam, mwanaume hafai kuchungwa na mwanamke, hafai kupewa chakula, mavazi na mwanaume na mwanamke.
Naam. Hapo wakili wetu umeleta uzamani, hujaleta usasa na sheria. Lakini asante sana, umetutoa taka masikioni jamani. Kwa sababu ya muda tunasema tukuachilie kwa sasa, lakini siku moja tutakutafuta uje mubashara ndani ya studio zetu, au sio?
Kabisa kabisa. Asante sana kwa kunialika.
Asante sana. Jane Mumo ni wakili mwanasheria kutoka hapa jijini Nairobi. Unakubaliana naye? Amekiri kabisa kwamba sheria sahihi inakata upande mmoja, inamkata mwanamume na kumtunza mwanamke. Ni haki kweli?
Naweza sema Lofty si haki, manake kwa sasa hivi hii dunia tunaishi ya sasa hivi, kuna wakati unapata mwanamke ako na pesa nyingi kushinda mwanaume, kwa sababu siku hizi kuna hii mnasema equality, kuna
Equality, gender inequality.
Usawa.
usawa. Unapata kama mimi Nyaboke pengine labda anakuja nyumbani na 200,000, mme wangu maybe ako na 50,000.
Naam.
Sasa unapata tukiachana bado nataka kumfyonza kale kadogo ako nako, ili hali mimi niko sawa kifedha. Kwa hivyo hapo unaona pia ni kama wananyanyaswa. Pia tunafaa kuangalia usawa wa pesa, wa fedha, vile mimi naingiza fedha zangu inafaa.
Aha. Naam. Naam.
Uzuri kotini pia wanaangalia hiyo, wanaangalia mwanamke unapata ngapi, mwanaume unapata ngapi. Pia mwanaume hafai anyanyaswe, anafaa angaliwa, akwambia wewe, tuseme kwa mfano sasa hivi unapata kotini wataangalia wakwambie wewe kama mwanaume toa school fees, toa medical na shopping kidogo ya mtoto.
Hapa nyanyaso. Katika
Mwanamke ana
Gawana hiyo nayo.
mahitaji matano ya msingi.
mahitaji matano ya msingi anapewa matatu, alafu wewe mwanamke shughulikia rent, shughulikia nini, vitu zote zingine.
Aha. Tuko na dakika 2 labda sekunde 30 kumalizia Macharia. Kauli yako ya mwisho kabisa.
Nakubaliana, wakili amesema kitu kizuri sana. Lakini pia ni ile tulisema tu vile Bi Kanzo alisema kwenye kwanza beginning. Ile 2 3 things in life. Pia kuanzia kuletwa tu pale chini kwa inaitwaje? Kinyumbani ile responsibility ya kinyumbani.
Naam. Naam.
Wewe wajua una mtoto nje. Si wajibike tu kidogo kidogo.
Changamka.
Changamka kabla ufike pale kotini, si utachangamke tu hapa nyumbani.
Kabisa kabisa.
Ukichangamkia nyumbani basi.
Yanaisha hapo hapo.
Lakini pia maishani tunafaa kukumbuka kitu moja. Na hiyo sasa kosa kusema bado. Third party wachana naye. Mmoja washauri wachana nao kabisa.
Washauri. Aha.
Sababu huyu ndiye anaongezea pia na bei yake pia hujui.
Hatari, wanachochea moto.
Wanachochea.
Aha. Bikazo, achilia
Unajua siku zote tunasema kama ni msumeno ukate mbele na nyuma, si ndio?
mbele na nyuma. Sheria irekebishwe basi Bikazo.
Ndo nataka kusema hivyo kwa sababu wakili anasema kuna vipengee haviwezi rekebishika. Kwa mfano sasa umeniacha na watoto. Uliambiwa mshahara wako ukate nusu, kama ni 50,000 unipe, 50 uchukue. Wewe Mwenyezi Mungu amekuja kukuajalia, unaoa tena, utazaa tena. Sasa hiyo nusu yangu nitakuwa na kunyanyasa tu. Kwa hivyo lazima tujue wewe pia una majukumu yako.
Aha.
Si ati kwamba mbona wakati tulipokuwa tunatongozana hata ukiniambia utanipiga, hata ukinipiga stalia. Mbona saa hii yamekuwa haya ya dhiki? Lakini wakati huo ulikuwa hata kama huna. Hapa mmesema wanaume hawana hawanani, wakishikwa hawaungani.
Nani?
Urongo, wanaume wana akili, wako na microphone zao. Ndio maana wanawake wanawapenda. Hawangekuwa hawana hawanani. Wengine wanapenda wanaume kwa hiyo kazi tu ya kitandani peke yake.
Nyaboke.
Mtu akwambia hata nitamlisha mimi, nitamvalisha, ananipenda. Wanawake saa nyingine tunajivuruga akili sisi wenyewe, hatuna msimamo.
Mnaahidi alafu mnashindwa kutimiza.
Tunaahidi mimi sina shida, hata kama huna kazi
Hata kama hana kazi.
Lakini
Lakini unajua kitu
tutaishi.
acha nikwambie pia.
kinachotuvuruga, hata wewe unajua kitu kinachotuvuruga ni kile kimoja pale huko
Ni nini? Kitu gani?
Alisema nini
Lakini
pale katikati.
microphone yenyewe ndiyo akubalia.
amesema mwanaume huwa yuaje na bongo lake na microphone yake kuja kurap.
Ndio hiyo.
Wakati akirap mbona huwa unacheza ule mziki?
Wanake mziki tamu mwanangu, mziki tamu lazima ucheze.
Tena hata yakuonea wivu.
Lakini pale unakumbuka?
Tena mziki mwenyewe inaweza.
Tena yakuonea wivu. Lakini saa hii hakuna hata ibada, hana hangami hanani.
Lakini amesema kitu moja
Mkipatana mkidekezana, hata mkiachana mdekezane vile.
Hivyo hivyo. Asante Bikazo.
Wachane kuleta aibu kwa mitandao.
mwisho mwisho ile.
Hapana. Mbona mkiwa pale kitandani hamtuonyeshi kwa mitandao?
Kwa hivyo unaangalia akili na nini?
Microphone.
Achana na pesa. Asanteni sana. Kufikia hapo jamani, sina la ziada, naomba tutamatishe gumzo la Sato. Tumekuwa mdahalo mzuri sana. Gloria Nyaboke, asante kwa kufika, umewatetea wanaume vilivyo, pamoja na Benson Macharia, mtetezi wa mabebi mama na wengine wote. Umefanya kazi nzuri sana. Ukitoka hapo utapigiwa simu nyingi. Bikazo kama kawaida, msumeno unakata mbele na nyuma, heko.
Ni kweli.
Mimi naitwa Lofty Matambo. Saa 1 kamili naingia na habari za NTV Weekend, na ndio maana tukimaliza tunasema naona raha mwangu moyoni.
Mwangu moyoni.
Kwa heri.